Twende taratibu.
Mkoa ni wa Wahaya.
Twende kwenye point.
Wanyambo wamekuja wakaingia.
Kutoka nje.
Ila hawajulikani wanatokea wapi. Chimbuko la Wanyambo wametokea sijui Uganda huko. Kitu kama hicho.
Mbona Wanyambo wanaishi, tunaishi sehemu moja tu.
Lakini wameona kwamba ni Muhaya.
Kwa hiyo mwenyeji ni Muhaya.
Na ndio maana huko kwenye mikoa yenu ukimwambia mtu kwamba Bukoba, Karagwe, sijui wapi, wote hao wanahesabika ni Bukoba, lakini mtu wa Bukoba ni Muhaya ambao ni sisi wasomi.
Mnyambo amekuja kwa Muhaya.
Ati wasomi. Mbona sisi hatujaingia hata la kwanza?
Sasa mimi ninachokiona hapo nimeelewa. Unajua kuna vitu vingi kama tunavyokutana hapa.
Naam.
Tunajifunza vitu mbalimbali Mimi nilifikiri labda Mnyambo na Muhaya ni kitu kimoja.
sana. Hapana.
Kwenye fikira zangu. Sasa kumbe Mnyambo na Muhaya ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo
Mnyambo na Muhaya ni vitu tofauti. Muhaya anapendaga overtake Mnyambo, lakini Mnyambo bado anaendelea kuwa juu. Ila Muhaya anataka yeye Mnyambo awe chini, Muhaya awe juu.
Sasa kati yenu wewe na Muhaya na Mnyambo yupi mkali bora zaidi?
Mimi ni mkali sana. Kwa sisi ni Simba.
Kwa ndugu zangu, hapa nadhani mazingira tumeyaona.
Sisi
Ndio.
Kwa hiyo hapa kinachohitajika kufanyika ni kumjulisha bosi wetu kwamba tumefika salama salimini na tumpe mrejesho na kinachoendelea.
FM Tender.
Sahihi kabisa. Japo yeye kula anatuona kama atakuwa anafuatilia. Kwa hiyo kinachohitajika kufanyika hapa niongee na bosi nimjulishe. Halo. Ndio bosi. Ndio bosi, tumeweza kufanikisha kufika. Tumefika moja kwa moja na eneo husika mpaka sasa tunavyoongea kwa sasa tuko kwenye eneo husika. Nadhani kila kitu kitaenda sawa kama tulivyopewa maagizo. Kwa hiyo nipo na timu yangu nzima hapa. Niko na timu yangu nzima, tunajaribu kujadiliana kuona cha kufanya na lipi tuanze nalo, lakini kila kitu kiko sawa kama tulivyopanga. Na crew nzima ya watu niliokuja nao tumeweza kuelewana vizuri na kimawazo, kifikira, kiujumla tuko vizuri. Kwa hiyo kinachofuatia hapa ni kusubiri mrejesho na kipi kinachoendelea huku tutakachokipata. Baada ya hapo tutakupa ujumbe au taarifa ili tukujulishe kwamba ni kipi kinachoendelea. Asante sana bosi. Haina shida bosi. Asante.
Pigia bosi.
Nilikuwa na wasiliana na bosi. Maagizo aliyonipa ni kwamba tujaribu kuwa makini kwa sababu hili ni eneo la watu ambako hatupafahamu. Ni kwa mara ya kwanza kampuni yetu imeweza kutuamini na kuweza kutupa mwongozo wa kuja huku. Kwa hiyo alichosisitiza ni kwamba tuwe makini, tujaribu kufuata miongozo yote tuliyoelekezwa tuweze kufikia lengo. Nadhani tutakuwa tumeelewana. Bwana, tumeelewana huko.
Tuko vizuri.
Yes, baba.
Mimi niko makini sana na nitakuwa makini sana.
Safi kabisa. Kwa hiyo tunaweza tukaanza na project yetu. Asante sana.
Kwa kweli mimi naona tupike.
Tupike. Wewe wangu mapema hii.
Sasa naona tupike sasa.
Unaanza kula. Wewe na kimbelembele chote mnakimbilia kula.
Mimi ningewaomba.
Kula lazima bwana.
Mimi ningewaomba.
Hakuna lazima.
Kula lazima, kuoga ni hiari ya mtu.
Sikia nikwambie, brother. Mimi ningewaomba tutakapotoka huku kila mmoja atanipeleka kwao.
Mimi naona
Morogoro nitaenda, Mwanza nitaenda, Bukoba nitaenda, kwa Waha nitaenda,
Mwangu, anza na nyumbani mwanangu, anza na Moro.
Kwetu kuna mfuma.
kote nitaenda. Yaani
Dakawa mwanangu, mimi
Kwetu kuna
nakwambia
nakubali.
mfuma.
hii ni raha kubwa sana.
Unajua jamaa huyu hapa? Huyu jamaa hapa.
Alimaarufu kama viazi vitamu.
Kwetu uendi.
Kwa hiyo tunaweza tukaendelea na project.
Kwenu siendi.
Tunaweza tukaendelea na project.
Mwangu mimi nataka nipige story na Mua.
Nadhani tuanze na
Wewe Mua eh.
Na
Njoo tulikubonge mwanangu.
Mua kashika redio. Yaani Mua na redio.
Wewe naomba bana redio kidogo nisikilize na mimi.
Hili chimbuko hili. Hili chimbuko ni la Burundi hili.
Naomba redio. Naomba redio. Naomba hii redio.
Mua na redio. Kwa kweli hawa ni watani hao.
Redio ni kali.
Kamziki wewe.
Kamziki.
Umeshikilia redio bure.
Amsha, burudani tuburudike.
Kamziki.
Hizo ni nyimbo zangu hizo. Sisi Wahaya hizo hatuchezagi, tunachezaga ngoma.
Mwanangu kumbe Mnyakyusa anacheza.
Unasikia? Walikamo, nikomona sometimes nacheza singeli mwanangu.
Sisi Wanyambo
Mnyakyusa anacheza muziki. Wana Wanyakyusa. Wanao wanakata muziki.
Sisi Wanyambo hatubosi.
Yangu na huyo atakuwa na asili ya Kiha.
Wewe. Ngoma nili
Twende.
Watu Kigoma iwacu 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 Kigoma iwacu
Twende.
Wacu.
Iwacu.
Mwanangu.
Muhira Kigoma. Muhira Kigoma.
Nyambo huyo, ni Nyambo.
Jambo Kigoma.
Wapi?
Iwacu iwacu.
Mwanangu, mwana Kigoma mimi nacheza na wewe mwanangu.
Nacheza na wewe leo. Mwana Kigoma wewe leo nacheza na wewe.
Iwacu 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 Kigoma.
Twende. Wewe.
Wewe. Karibu wacu muhira, mkaribie mkaribie muhiri wacu ni Kigoma.
Kigoma.
Kigoma. Kigoma muhira iwacu.
Wangu twende. Mwana mwana wewe, mwanangu tupige picha kunde kutapeza mwanangu. Hiyo.
Ah, yeah.
Iwacu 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 muhira Kigoma.
Muha huyo. Muha, ni Muha. Mbona Muha simuoni?
Amuya, amuya.
Wapi na wapi?
Kwa Muha kucheza wewe.
Ah, mimi kucheza.
Iwacu.
Hivi tunakulaje jamani? Naona mko tu mnacheza.
Muha kula.
Kula burudani.
Umeongelea kula. Wewe ndio umeongea kitu. Ndio hivyo. Ameongea kitu.
Mwanangu hapo akagera vipi nakula mwanangu cheki.
Ndugu zangu.
Ndio maana unazidi kunenepa, utakuja kuwa kwenye mauzembe.
Mbona unasema tuzime muziki?
Ah, unajua kelele lenye mwanzo huwa linakuwa na mwisho.
Ungeacha tukaendelea kucheza.
Tulie, mheshimiwa anaongea.
Tuko hapa kwa mwezi mmoja na wiki mbili.
Itakuwa ni chache.
Hii ni project kubwa ambayo imedhaminiwa na Megatwin. Kwa hiyo unavyoongelea Megatwin unaongelea jambo kubwa hapa Tanzania. Imeweza kusababisha tuweze kukaa hapa kwa mwezi mmoja na wiki mbili.
Yes, ndio.
Kwa hiyo mazingira ni kama unavyoyaona, mazingira ni mazuri, mazingira yenye furaha, ni kuvuta hisia za kila mtu, kuvuta hisia zake kadri anavyoweza.
Ndio.
Yaani uwanja huu ni wa kwetu kwa sasa,
Na tutautumia kweli kweli.
Inabidi tutumie ipasavyo.
Ndio.
Mwezi mmoja na wiki mbili sio kitu cha mchezo. Kwa hiyo kutoka tutatoka na leo tuna project zaidi ya tatu.
Napiga miayo.
Yaani tuna ziara zaidi ya tatu. Kwa hiyo kabla tujaanza kutoka, inabidi tugawe majukumu ya kupata chakula na maandalizi yake.
Ndio.
Kwa hiyo hapa tunabidi tupange watu wa kuandaa chakula, wa kuchota maji na kuandaa kuni. Kama mnavyojua tuko msituni. Kwa hiyo
Masuala ya mkaa,
mkaa hamna. Kwa hiyo wewe tutapata maji, bwana huyu tutaandaa chakula, wewe huyu na huyu tutaandaa chakula.
Ndio
Sasa unapanga mshikaji huyu kwenye msosi. Mnataka chakula kisitufikie.
Ah, nitawatunzia kidogo.
Huyu na huyu ataandaa chakula, huyu atapata maji, huyu na bwana tutapata kuni, na waliobaki tutaanza kufanya maandalizi ya kupata Andaliza chakula kwa ujumla. Kwa hiyo
Maji. Au
Sisi kwetu tumeshajua maji ya kutiririka.
tiririka mwanangu.
Sijajua na huku ni tiririka.
Ah. Sasa leo maana mimi nyumbani kwetu kabisa tunatumia kuna Lowassa pale.
Mimi nibadilishe suruali mara moja.
Sawa, sio Lowassa yule mjua. Lowassa shirika la maji pale Morogoro.
Ah, sio Lowassa yule mgombea urais.
Kashamzoea yule wa Chadema.
Ah, kuna Lowassa shirika la maji.
Sema muue. Tuweze basi mwanangu tukachukue maji. Chukua ndoo hiyo hapo.
Tuandae chakula bwana.
Poa poa mwanangu.
Kwa hiyo bwana, inabidi tufanye maandalizi yanayofuata kama kuandaa sehemu ya kupikia, mazingira ya kuondoka hapa na mazingira ya kupikia. Kwa hiyo nadhani
aliyekuwa anapanga ni nani hapo?
Panga ilikuwa na kama sikosei simu haya.
Panga ilikuwa na nini? Panga. Panga huyo hapa. A big knife. Panga huyo hapa.
Huyu. Mwanangu nimetumia staili ya Jackie Chan mwanangu. Fanya hapo.
Project sufuria ziko hapa.
Panga lingine liko.
Tuondoke mua. Tulikuta basi njiani hivi sasa tukapitia wapi kuelekea mtoni?
Ah, wachota maji wako wapi? Wanaenda kufuata maji.
Ah, mimi anamua.
Waisheni maji tuangalie kama tutafanya. Ah, muhana redio mpaka mtoni anaenda nayo. Cheki mavazi ya kia.
Huyo ndio
Muha. Huyo ndio Muha OG.
Mavazi ya kawaida. Kwetu hii ni suti.
Ndio suti yenu waya.
Yaani suti?
Ya kwetu suti.
Nimewaambieni ili chimbuko hili itakuwa linatoka huku kaskazini huku kwa Waru.
Ndio.
Warundi.
Aise, wa chakula kwa wapi?
Chakula maji mara moja.
Chakula hiki.
Maisha yetu.
Sema nini mwanangu?
Sana.